Ma yajtanibuhu fil ashri man arada al-udhiya, yule anayetaka kuchinja udhiya siku ya Idi ajiepushe mambo ambayo anajiepusha nayo katika siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja. Ma yajtanibuhu fil ashri man arada al-udhiya, mambo ambayo anayetaka kuchinja udhiya anatakiwa ajiepushe nayo katika siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja zinazoanza kesho. Dallat sunna ala anna man arada al-udhiya wajaba alayhi an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi mundhu dukhuli al-ashri ila an yadhbaha udhiyatahu. Hadithi zimefahamisha kwamba anayetaka kuchinja udhiya ni lazima ajizuilie kukata nywele zake na kukata kucha zake na kukata ngozi yake tangu inapoingia mwanzo wa kumi la mwanzo hili la Dhulhijja mpaka atakapochinja mnyama wake. Ni lazima kila ambaye ana azma ya kuchinja udhiya, basi inapoingia tu kumi la mwanzo wa Dhulhijja ambalo linaanza kesho, anatakiwa ajizuilie kunyoa nywele zake au kukata nywele zake na kucha zake na ngozi yake mpaka atakapochinja udhiya wake, ndio atanyoa nywele na kukata nywele na kukata kucha na ngozi yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudhahi, mkiona mwezi muandamo wa Dhulhijja na akataka mmoja wenu kuchinja udhiya, na ajizuie kukata nywele zake na kucha zake mpaka atakapochinja udhiya. Wa fi riwaya fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'a, asiguse nywele zake na ngozi yake kitu chochote. Qala almuradu albashara aljild, asiguse nywele zake na ngozi yake kitu chochote, ajizuilie kwa siku 10 hizi, asikate nywele, asikate kucha, asikate ngozi yake. Qala wa hadha amrun lilwujub, hii ni amri ya wajib, ya ulazima. Hii falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudahi, hii ni amri ya ulazima, ni kwamba lazima ajizuilie kukata vitu hivyo. Wa nahyu litahrimi ala arjahi alaqwal, na makatazo ni ya kuharamishwa. Hii fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'a, haya ni makatazo ya kuharamishwa, ni kwamba ni haramu kwa anayetaka kuchinja kukata nywele zake na kucha zake na nywele zake. Qala li anna al-awwal amrun mutlaq, ile ya kwanza ni amri iliyoachiliwa, ile falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudahi, hii ni amri mutlaq iliyoachiliwa. Wanahyu wathani nahyun mujarradun wala sarifa lahuma, hii ya pili fala yamassa ni makatazo mujarrad, hakuna kilichotoa amri ile kuipeleka kwenye ya sunna, wala hakuna kilichotoa makatazo haya kuyafanya kwamba ni ya tanzihi. Wala sarifa lahuma, hakuna hadithi iliyotoa ile amri kuipeleka kwenye sunna, na hakuna hadithi yoyote iliyotoa makatazo haya kuyapeleka kwenye makatazo ya tanzihi. Kwa hiyo itabaki ile amri ni mutlaq, ni ya wujub, na makatazo haya ni ya tahrim. Lakin lau taammada al-akhdha, lakini lau mtu alikusudia kukata hizo kucha zake au nywele zake au ngozi, fa alayhi an yastaghfira Allah, ni wajibu juu yake kumtaka maghfira Allah, wayatuba ilaihi, na kutubia kwake, liujubi taubati min kulli dhanbin, kwa kuwajibika toba kwa kila dhambi. Kila dhambi mtu anayofanya anatakiwa atubie kwa Allah. Wala fidyata alayhi ijma'an, wala kuna fidia juu ya hilo kwa itifaki ya maulama. Wal udhiyatu bihaliha, na udhiya itabaki vile vile katika hali yake. Waman ihtaja ila akhdhi shay'in min dhalika litadharrurihi bibaqaihi, anayehitajia kukata kitu katika hivyo, anahitaji, ana mahitaji dharura ya kukata nyele au kukata kucha au ngozi kwa sababu ya kupata madhara kubakia kwa nyele hizo, kankisari dhufrin, kama kuvunjika ukucha, Au jurhin alayhi sha'run, au jeraha ambalo juu yake kuna nywele, yataayanu akhdhuhu, ambapo ni lazima kuzikata. Fala basa, hapo si vibaya kukata. Ikiwa kucha imekatika yenyewe, sio vibaya kuimalizia. Ikiwa mtu ana jeraha ambalo juu yake kuna nyele, lazima zikatwe nyele hizo, hapo sio vibaya kukata. Liannahu laysa a'dhamu min almuhrim alladhi ubiha lahu alhalqu idha kana maridan au bihi adhan min rasi, sababu huyu laisa a'dham, si jambo kubwa kwake kuliko yule muhrim ambaye amehalalishiwa kunyoa nywele zake akiwa ni mgonjwa au akiwa ana uchafu katika kichwa chake, binassi alkitabi wassunna. Lakini almuhrim alayhi alfidya, lakini yule muhrim mwenye kuhirimia haji na umra akikata nywele zake au kucha zake ni lazima atoe fidia. Walmudhahi la fidyata lahu, na huyu mwenye kuchinja udhiya hana fidia atakapokata nywele zake au atakaponyoa, atakapokata kucha zake hakuna fidia, isipokuwa anatakiwa afanye istighfar, amtake msamaha Allah na atubie kwake. Wala haraja fi ghasli almar'ati ra'saha ayyam al-ashri, sio vibaya mwanamke kuosha nywele zake siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja, li'annahu sallallahu alayhi wasallam innama naha anil akhdhi, Mtume sallam alikataza kukata, sio kuoga. Walianna almuhrima udhina lahu an yaghsila ra'sahu, na kwa sababu yule muhrim mwenye kuhirimia haji na umra ameruhusiwa pia kuosha nywele kichwa chake, yeye ameruhusiwa kuosha kichwa chake, sio kukata. Kwa mudhahi hivyo hivyo anaruhusiwa kuoga na kuosha kichwa chake, lakini kukata ndiko kunakokatazwa. Walhikmatu minan nahi an akhdhi dhalik, hikma ya kukatazwa kukata hizo nywele na kucha na ngozi, annahu lamma kana almudhahi mushabihan lilmuhrimi fi ba'dhi a'mali nusuk, alipokuwa huyu mwenye kuchinja udhiya ni mwenye kufanana na muhrim mwenye kuhirimia haji na umra katika baadhi ya ibada, wa huwa at-taqarrubu ila Allahi bidhabhi alqurban, ibada yenyewe ni kujikurubisha kwa Allah kwa kuchinja mnyama. U'tiya ba'dha ahkamihi, huyu mudhahi mwenye kuchinja udhiya amepewa baadhi ya hukumu za yule muhrim. U'tiya ba'dha ahkamihi, huyu mudhahi amepewa baadhi ya hukumu za yule muhrim, ambapo ni hizo kutokata nywele zake na kutokata kucha zake na kutokata ngozi yake. Ni haya matatu tu ndiyo ambayo huyu mudhahi anajifananisha na muhrim, si mambo mengine. Ni haya matatu peke yake, sio mambo mengine ambayo ni haramu kwa muhrim, yote ni haramu kwa mudhahi. La, ni haya matatu tu: kukata kucha, kukata nywele na kukata ngozi. Kwa hiyo hikma ya kukatazwa hivyo ni kwamba mudhahi anajifananisha na muhrim katika baadhi ya ibada za haji ambazo ni hii kuchinja mnyama siku ya Idi. Waman akhadha min sha'rihi au dhufrihi awwal al-ashri li'adami iradatihi al-udhiyah thumma aradaha fi athnaiha amsaka min hini al-irada, atakayekata kucha zake au nywele zake mwanzo wa kumi hili la mwanzo kwa kutotaka kuchinja udhiya, hakuwa akitaka kuchinja udhiya, hakuwa na uwezo, thumma aradaha fi athnaiha, kisha akataka kuchinja udhiya katikati ya siku hizi, ikamjia azma au uwezo wa kwamba atachinja siku ya Idi, huyu amsaka min hinil irada, atajizuia kukata kucha na nywele na ngozi tangu pale anapotaka kuchinja. Kama mtu katikati baada ya tarehe 3 ya Dhulhijja akapata uwezo wa kwamba atachinja udhiya siku ya Idi, huyu anaambiwa aanze kujizuilia kukata vitu hivyo tangu hiyo tarehe 3 mpaka mwisho wa tarehe 10. Thumma inna hadha an-nahya dhahiruhu annahu yakhussu sahiba al-udhiya, kisha makatazo haya dhahiri yake ni kwamba yanamhusu yule yule mwenye kuchinja udhiya, wala yaummu zauja, makatazo haya hayamwenei mke wake, wala al-aulad, wala watoto. Idha arada an yushrikahum mahu fi thawab, akitaka Kuwashirikisha hao pamoja naye katika thawabu. Ni kwamba ni yule mudhahi tu, yule mume peke yake ambaye atachinja udhiya ndiye ambaye anatakiwa asikate nyele zake wala kucha zake wala ngozi yake, lakini mke wake yajuzu kukata, watoto wake yajuzu kukata. Illa idha kana li ahadihim udhiya takhussuhu, isipokuwa akiwa mmoja wao katika hao ana udhiya unayemhusu na yeye naye atachinja. Kama ana mtoto wake naye ana uwezo na yeye atachinja, huyu pia itakuwa haruhusiwi kukata nyele na kucha na ngozi. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam kana yudhahi an ali Muhammadin wa lam yunqal annahu nahahum anil akhdhi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwachinjia jamaa zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwachinjia na jamaa zake, haikunukuliwa kwamba yeye aliwakataza kukata nyele wala kucha wala ngozi. Kwa hiyo yule ambaye atachinja ndiye ambaye anatakiwa asikate vitu hivyo, si mke wake wala watoto wake. Hawa wote wanaruhusiwa kukata nyele na kukata kucha na ngozi. Wallahu aalam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.